Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhda'u man ya'bud wa yatibu munajatihi yashal 'abdi wa yarqud wa litalabi thawabi yaqumu al-musalli wa yasjudu. Subhana kalamuhu sayyah wa la yahtaju illa an yuqala judjud jud litaslima lisifati almustaqima juljud. Man shabbaha au aqala falam yardud ma jaa fi alqur'ani kadhina wa ma jaa fi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falam nardud. Ama an taqulan fi alqur'ani bira'yika fa innaka tabrud, alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla alkhair? Ana kayfa la atafaqadu kaid min ad-dayr. Sallu alayka ya Rasul Allah, marhaban ahlan wa sahlan bika ya habib Allah, wa ala alihi wa ashabihi hum ahlun nujama was-sakhawa. Ibadullah, ikhwani fillah, ama hakika kwa dhati ya hakika na hakika na mstahiki Maulana mwenye hakika, Mola ambaye alikuwepo, yupo, atakuwepo, anajua kilichokuwepo, kitachokuwepo, na kwa nini kipo na kwa nini hakitakuwepo, lini kitaondoka kutokuwepo, lini kitakuwepo pasipokuwepo, na lini kitakuwepo palipo palipo. Huyo ndio Mola Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi'ula, hakimun latifun jabbarun anid, Allah jalla fi'ula. Na taziomba rahma za amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallama. Ndugu zangu watazamaji, popote pale mlipo duniani na wakati wote uliokuwepo, kwa wakati huu uliokuwa mtukufu saida na wakati huu uliokuwa muhimu zaidi, ninawaletea darsa maalum, darsa ambalo litakutoa katika mahali moja kwenda mahali kwingine, kutoka katika ufahamu mmoja ufahamu mwingine, na kupata uzinduzi na uelewa zaidi na yaqeen ya kutambuzwa mambo. Ni mimi ndugu yako Sheikh Al-Habibi An-Naqshbandi. Tafadhal mashkuran mahjuran, isma maana, nisikilize mimi pamoja nami, wakun ma'iya, na huwe pamoja na mimi kutoka mwanzo fil bidaya wa ila nihaya, insha Allah biidhnillahi jalla fi ula. Kimoja viwili unaweza ukavipata vyenye maana zaidi na vikakuongezea maarifa na ilmu ya utambuzi. Katika muda huu na siku hii tukufu, darasa letu la leo tutamzungumzia msukule aliyokuwa hai. Msukule aliyokuwa hai ndio tutamzungumzia. Nini maana ya msukule katika lugha fasaha ya Kiswahili na lugha ambazo za maarufu za kimila? Kuna msukule, wengine wanaita masea, wengine wanasema ndondocha, wengine wanasema mtu aliyokufa lakini yu hai, bali waliozika ni mgomba au umezikwa mti wa kadha wa kadha kadha. Kuna matamshi ya lugha ya Kiswahili kutokana na mikoa na baadhi ya maeneo, lakini maarufu ni msukule. Ni mtu ambaye inasadikika kafa lakini hajafa, bali inasadikika mtu huyo amehifadhiwa ndani makaburini, chumbani au katika mashamba na mahali mbalimbali. Sasa hapa tunamzungumzia msukule aliyokuwa hai, ambaye sio kama amekufa, ni wewe uko hai unatembea, lakini pia ni msukule uliokuwa hai. Ni jambo ajib kabisa, jambo geni kabisa, gharibu al-gharaib. Lakini fuatilia darasa hili. Msukule aliyokuwa hai, nini maana yake? Maana yake ni wewe ambaye uko hai, wewe ambaye unakula, unatembea, unaishi, unafanya majambo yako kadha wa ila kadha, lakini vile vile wewe ni bado ni msukule uliokuwa hai. Wachawi wakikaa katika mu'tamar, mkutano wao wa kichawi ambaye ni mkubwa kabisa, wanamtaka mtu maalum. Mathalan, wanakutaka wewe ni mtoto, mama yako anakutaka, baba yako labda anakutaka, au jamaa zako wanakutaka, wakutoe katika chambo na chama cha uchawi, ima kwa kuliwa nyama sadaka, ima kwa kutumikishwa kazi ya kichawi, ima kwa kukusumbua na kukupa maradhi mbalimbali na mitihani mbalimbali. Basi lazima wachawi hawa watakutengeneza kuwa ni msukule uliokuwa hai. Awal kullu, wanachukua baadhi ya vitu vya msingi kwa yule mtu wanaomtaka kuwa msukule aliyokuwa hai, au wanaomuhitajia mtu huyo kumfanya kuwa msukule aliyokuwa hai. Jambo la kwanza wanachukua nywele za kichwani, sehemu za siri, kwenye makwapa, Wanachukua pamoja na kucha zako, wanachota kivuli chako, wanafuatilia nyenendo zako zote. Wakishachukua hivi vitu, kucha, nywele, ikidiriki na kivuli ama na mate na mchanga uliokanyaga, wanatia katika chupa ama kibuyu, na wakiweka na usembe maalum unaitwa mbungo washa moto tulole mashaka. Hujawahi kuusikia usembe huo? Mbungo washa moto tulole mashaka. Huo ni usembe maalumu wa zindiko wa kumtengeneza mtu kuwa msukule hai. Hii ni habari mpya, ni habari ambazo ziko sahihi katika elimu za kichawi, wanaelewa. Ukija ukanda wa pwani huu wa kuanzia pwani hii ya Tanzania, namaanisha Mtwara, Lindi, Mafia, Rufiji, Bagamoyo mpaka sehemu za Mwera, Pangani, Tanga, ukiambiwa dawa hiyo ya kichawi ya kumzindika mtu kuwa msukule hai inaitwa mbungo washa moto tulole mashaka, atakwambia hiyo ni maarufu kwa watu waliozama katika ilmu za kichawi. Bara haitamkwi hivyo, lakini pwani yote wanafahamu ukisema mbungo washa moto tulole mashaka, waliozama katika bahari ya mambo ya kichawi na katika elimu za tiba kisahihi wanaelewa haya masala ni nini. Unga huo ni hatari mno. Unga huo ni una balaa. Wanachukua hivyo vitu wanavizika kwenye kaburi. Waarabu wanasema kaburu mahjura, kaburi ambalo limehamwa, yani halitumiki la miaka 40, miaka 30, yani huwezi kujua kama kuna athari sehemu ile pana kaburi. Wanazika kwa siku 11. Baada ya hapo wanatoa ile tunguli na ile dawa ndani yake, ule unga, wanaanza kukuvuta na kioo maalumu. Unavutwa kwa kioo maalumu. Wanakuvuta, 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 wanakujaza kwenye kivuli katika kioo maalumu. Ndio nafikia hatua mtu kila jambo analolifanya wallahi ana mafanikio. Wallahi mtu anavaa shati moja tu tayari ashakuwa msukule hai. Wallahi mtu anavaa shati mpaka linachanika mgongoni, shati limelaluka laluka, fedha ya kununua shati hana, viatu anavaa dhalili hana, sabuni ya kuogea ya kunukia ya 500 fedha halali anakosa. Huyu ni alama moja ameathirika na usukule uliokuwa hai. Maisha yamekuwa magumu. Unajua wachawi wana ujanja, wana mbinu. Kwanza wanakutia njaa, wanakutia umasikini, wanakutia ufukara, hali yako iwe ngumu, ili usiweze kujitibia kwa waganga, usiende katika dua, usiende katika adhkari, usijitambue. Na njaa ni mbaya, na ukosefu wa fedha unadumaza akili na maarifa na kuto kujisaidia we mwenyewe, na ndugu wote wanakususa, wanakukataa, huna hela, huwezi kujitibia, huna maisha mazuri, ndio unazidi kuangamia mpaka pale wanapokuchukua sasa kuwa msukule mwenye kufa. Mojawapo ni kukutia dhiki katika maisha. Mtu leo anathubutu anaenda nchi mbalimbali kutafuta riziki. Utastaajabu, mtu labda yuko katika nchi yoyote duniani anatafuta riziki nzuri tu, anapambana, wallahi anaishia kula, anaishia vinywaji, anaishia kuvaa tu, na huduma ya kulipa pango, yani kodi ya nyumba, hata ardhi hajajenga, hata kiwanja cha ardhi hana huko Ulaya ama Arabuni au hapa Afrika tulipo. Yani mtu ana miaka 20 huko Ulaya, hata kiwanja hana, hata nyumba hana, miaka 40 hana maisha. Na bahati mbaya afikiri hana consideration, mazingatio, ibra. Kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi nina maisha? Limadha? Limadha ana? Limadha ana? Why me? Why me tu? Kwa nini mimi tu inakuwa hivi? Hajiulizi, kwa sababu ile akili tayari mughlaq, akili ilishafungwa, hajielewi. Wewe utakuwa ni msukule hai, unavaa, unakunywa tu na kulipa kodi basi, na kushangaa magorofa au kushangaa vitu vibaya au maisha mabaya, na kuwashangaa watu wana maisha mazuri, lakini we maisha yako mabaya, huna mafanikio yoyote kwenye maisha yako, hali yako ni mbaya. Utakuwa umepigwa pigo baya la msukule uliokuwa hai. Na nitakwambia kazi hii anaifanya nani? Kama si ndugu zako, jamaa zako, basi ndani yake kuna siri moja ya kishetani mbaya, jini mmoja mchawi mbaya, nitamweleza huko mwisho. Hii inaambatana na husda. Familia zetu unazifahamu zilivyo hapa duniani. Ukiwa na mali kidogo, una uwezo, una kazi, 80% ndugu wanakuchukia wote, hawakutaki. Watakutaka kwa mdomo na kwa sababu utawapa pesa, lakini ndani ya nyoyo zao wanakuteta, wanakufyonya, wanakusemanga, wanakufanyia udui wala udwana, ubaya na madhara aliyakuwa huna madhara yote. Subhanallah, una huruma, una mahaba wal udda, lakini ndugu zako na jamaa hawakutaki. Nitaeleza mwisho kipengele hiko. Taba, hiyo ni alama mojawapo ya msukule aliyokuwa hai. Alama ya pili ya msukule kuwa hai ni msukule ambaye ndani yake anawekewa vinaitwa vipandizizi. Sio ndizi, vipandizizi. Ni Kiswahili. Kuna Kiswahili cha Kibalawa, Kiswahili cha Kimvita na Kiswahili cha Kipwani. Vipandizizi ni vitu ambavyo unaviwekewa mathalan kama vijifupa ndani ya mwili wako. Vijifupa vile Vinakuwa athari kwako wewe katika maumivu. Yani wewe ni mtu wa kuumwa tu na familia yako, wewe ni mtu wa kupata maradhi, wewe ni mtu wa kupata mashaka na watoto, kuuguza tu. Pesa yako unaishia kwa waganga, kwa masheikh, mahospitalini, madokta profession. Basi wewe ni mtu wa maradhi siku zote maisha yako, wallahi huna raha. Ni mtu wa kusononeka, kusikitika, ni mtu ambaye unaishi katika maisha ambayo yalikuwa mabaya. Na hivi vijifupa, kwa taarifa yako, ni mifupa ya watoto wachanga maiti. Mifupa ya watoto wadogo wachanga maiti, wakichangana mafuta yao na wakikaanga pamoja na kitovu, wakichangana na unga unaoitwa au dawa inayoitwa dawa ya kichawi, mbungo wa shamoto, tulole mashaka. Ni jambo moja balaa kubwa na ni hatari kubwa. Ukiathirika na hivyo vijifupa maalumu, wachawi wakikutaka familia, ndugu na jamaa, ama wazazi au watu wabaya au shetani wa kichawi, utakuwa umeathirika. Wewe ni msukule uliokuwa hai. Wallahi hutopendwa na yoyote, hutofanya chochote. Hata ukionyesha mapenzi ya hali ya juu, mtu ukampa dhahabu hata gramu 800, hatakuheshimu, hatakushukuru, hatakuona mwenye maana. Zaidi utalogwa kwa pesa yako unaotoa, zaidi utalogwa kwa wema wako, utalogwa kwa utajiri wako, utalogwa kwa huruma uliokuwa nayo na mahaba. Wangapi wamesomesha ndugu zao? Wangapi wamewatafutia kazi ndugu zao? Wangapi wamewaita watu Arabuni, Afrika, Ulaya ndugu zao waje kuishi, kisha baadaye mtu kamsaliti, hawaongei mpaka leo, wala hawasemi wala hawaelewani, pasipo na ugomvi wala lolote, chuki tu, ni ile roho mbaya. Subhanallah, roho mbaya mbaya, na roho mbaya inafirisi, na roho mbaya ni dhambi, na Mwenyezi Mungu atawahukumu watu wenye khiana na roho mbaya na husda na chuki katika vijicho siku hiyo ya haki ya Kiyama, yauma tubila salailu, siku ambayo mambo ya watu yatakuwa wazi, siri zitakuwa wazi za chuki. Chuki ni mbaya, roho mbaya ni chuki mbaya, ina dhambi mbaya, moto wa jahannam unawasubiri mtu mwenye roho mbaya, mwenye husda, mwenye chuki, mwenye fitina, mwenye khiana, mtu ambaye anafanyiwa wema alafu anarudisha mabaya. Mwenyezi Mungu anasema fahsin, fanya wema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kwa hakika yuhibbul muhsinin, anawapenda watu wema. Hal jazaa'ul ihsan ila ihsan, hivi wema malipo yake na kwa wema au kwa ubaya? Leo unalipwa kwa ubaya, na ndio wanadamu walivyo waliokosa shukurani hawa. Shukurani ya punda mateke na mashuzi na karaha ndani yake. Lakini kwa wanadamu hata mchuzi huwezi kumla, bali maudhi na karaha ndio yatayokupata wewe. Wewe utakuwa ni msukule hai kwa alama hiyo. Namba tatu yake ni kupigwa alama maalum. Alama hizi maalum sio chale tochi za kichawi, sio muhuri wa moto chale wa kichawi. Hizi ni alama maalumu wewe unawekewa, hutofanikiwa kwa mambo matatu. Utofanikiwa kwenye maisha wewe na kizazi chako. Utakuta mtu ameathirika katika mambo haya, kuanzia yeye masikini, mke masikini, wajukuu, vitukuu, vilembwa, vinyenyenye, mpaka vinyenyenya, familia nzima masikini tupo wameathirika. Jambo la pili katika ilmu, ima hizi secular educations, yani wa familia iendi shule, uwezo hakuna, kuanzia primary mpaka university, chuo kikuu, yani kuanzia ibtidaia mpaka ila jamia kullia, huko watu hawawezi kusoma, vichwa vimekuwa vizito, havitaki elimu. Darasa la pili mtu anaacha shule, form 1 mtu anaacha shule, form 3 mtu anaacha shule, ima mashaitani, ima anaanguka, ima anakuwa mtu tu batal, ni mtu anakuwa fedhuli fedhuli, mtoto asiosikia, mwisho anaharibikiwa maisha. Na jambo la tatu katika kutibika, unaweza ukahangaika sana kutafuta tiba, mwisho unakata tamaa, unakufuru. Wengine wasio kufuru wanakuambia sasa hivi namwachia Mungu. Unamuuliza, wakati unaumwa ulimwachia nani? Na leo umeshindwa kutibika unamwachia nani? Kwanza mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wako mkabidhi Allah. Kwanza mkabidhi Allah, mwisho mkabidhi Allah. Usiseme sasa sitibiwi tena namwachia Mungu, hilo ni kosa. Sema mimi nitatibiwa mpaka mwisho kuingia katika kaburi yangu. Kutafuta uzima, afya ina thamani, uzima una thamani kuliko pesa na mali, kuliko gari na chochote. Ukiwa salama na mzima, amani utakuwa nayo kwenye maisha yako pamoja na familia yako. Alama hii mbaya wanaokupandikizia hawa wachawi wabaya hawa katika ndugu na jamaa, wachawi wabaya katika mashaitani, ya kuwa we ni msukule hai mpaka unashindwa kutibika, na unakuwa kweli hutibiki, lakini unatibika kwa uwezo wa Allah. Tiba ipo mujarabu sahihi. Tiba ni bahati, tiba ni kubuli, tiba ni ikhlas, tiba ni iman, Qur'ani ni dawa, adhkari ni dawa, na miti 99 hii ni dawa. Ukipata bahati, neno langu la kwanza, bahati ya mgonjwa na daktari, basi Allah akakupa salama. Allah ametia tiki, wewe uweze kupona, Allah utapona.
Na ukafata sheria ya dua wal adhkari utafanikiwa, na kama ukibahatika kupata na dawa pia utafanikiwa biidhnillah, bil khawas wal qubul wat tawfiq maulana, yaqinan sidqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea katika maradhi ambayo uliokuwa nayo na katika mitihani ambayo wewe uliokuwa nayo yote katika mwili wako. Alama hii nyingine ya mwisho vile vile ya kujulisha wewe ni msukule hai katika maisha yako unaishi, lakini kumbe ni mfu ambaye unatembea uko hai. Ni mtu ambaye umeharibikiwa na majambo yote muhimu katika maisha, hujielewi uliolofanya. Yani pesa unaipata inapotea. Mathalan una milioni 1, haujui unachokifanyia. Au una dola tu unapata dola 5,000 mshahara wako kwa mwezi, dola 3,000, hujui unachokifanyia chochote. Yani huna unachokifanyia na hujui umenunua nini. Hujanunua chakula, hujanunua gari, hujanunua hata unga, hujanunua chakula chochote, lakini ghafla unaona pesa zinapotea tu. Talasimu jabali hiyo, chuma ulete hiyo, chitola hiyo inakusumbua pia inakuzunguka kwamba hata pesa yako haina baraka, maisha yako hayana baraka, na maisha yako yote yanaisha ni kupoteza pesa na gharama, na hakuna unalofanya la kimsingi la kufanikiwa. Ukiomba msaada usaidiwi, ukisema usikilizwi, ukitaka hili hupewi. We ni mtu wa kubakia pale pale unadumaa, na mwisho wake wanakuchukua wanakuhua katika mandhari ya kuonekana umekufa, ni maiti vizuri, inazikwa ndani ya kaburi, lakini ndani yake kumbe ni mgomba uliokuwa hai. Wangapi kwa wangapi wako hai jamani majumbani? Wangapi kwa wangapi wako hai polini huko? Wangapi wanalimishwa? Wangapi wanapigwa bakora mijeledi? Wangapi leo hawajafa wako hai? Sisi macho yetu hatuoni vizuri, lakini tungeliona kwa uzuri na wewe ungeona kwa uzuri, wallahi ungestaajabu na ungejua kuna watu wako hai. Natoa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi, ni hadithi iliyokuwa maarufu, si maneno yangu, yasikilize vizuri maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aktharu man yamutu min ummati, aktharu man yamutu min ummati, watu wengi wataokufa katika umma wangu mimi. Akthar, wengi wataokufa, min ummatihi, katika umma wangu mimi wa Muhammad, baada alqada'i llahi wa qadrihi, baada ya hukumu ya Mwenyezi Mungu ya kufa kwa mtu na akakadiriwa kufa kwake. Kufa ni hukumu ya Allah, umeandikiwa, lakini pia umekadiriwa ufe wapi, kwa ajali gani, tatizo gani au maradhi gani. Hii ni kadari ya Allah. Vitu viwili, kuna alqada wal qadar, hukumu na qadar. Sasa sikiliza neno la mwisho, anasema bila aini, baada ya watu hawa kuhukumiwa kufa kwa qada ya hukumu, na watakufa wengi kwa qadar, wengi wanakufa dunia hii bila aini, wanakufa kwa kijicho, kiini macho cha uongo. Maneno haya si ya uongo, maneno haya si ya kwangu mimi, Sheikh Al-Habibi An-Naqshbandi, siyo maneno yangu. Kwenye kitabu maarufu tu cha Al-Allama Al-Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa rahmatullahi ma al-abrar, kinaitwa Akhbaru Jinni wa Shayatin. Akhbaru Jinni wa Shayatin ni risala ndogo ya Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ni Sheikh Ahlus Sunna wal Jamaa. Ukinunua kitabu hiko, hizi habari utazikuta kazielezea kwa kina, na mtaja huyu ni Sheikh Ahlus Sunna na ni maarufu, na akaeleza hizi habari. As-Sarim al-Batari fi tasaddi li sihratul ashrar, kaandika mwanazuoni huyu Sheikh Abdussalam Izzuddin Sultanul Ulama, kaandika habari hizi. Ni mwanazuoni mkubwa huyu Sheikh Abdussalam Izzuddin Sultanul Ulama, kiongozi wa wanazuoni, ni karne ya 18 hiyo, mtu mkubwa huyu. Kaelezea vifo vya ujanja ujanja, vifo vya udanganyifu, vifo vyenye ila vya kichawi, vifo vya kuongopeana ongopeana. Mtu kaumwa leo dakika oma, jino pengo, kafa. Mara unamuota, mara anakuja nyumbani, mara anatembea, kadha kadha. Huo uongo, tunadanganyana na wachawi ndio wanafanya illa kama hizi, wanatufanyia fitina. Mtu anapigwa mijeledi, anaadhibiwa miaka 30, 40, na siku akifa wanamtupa mapolini, analiwa na wanyama ama wanamzika, wanamfukia. Wachawi wana dhambi, wana hukumu mbaya ya motoni siku ya Kiyama. Na hii msukule hai, njoo haraka uweze kujitibia insha Allah. Kwa uwezo wa Allah tutakusaidia kwa mawazo, fikra na dua na mengine na masala mengine insha Allah, kwa utukufu wa Allah. Usikate tamaa kabla hujafa. Wabillahi tawfiq.